Baada ya hapo ghafla akawa amepotea ghafla.
Mm.
Nikiwa niko pale nawaza mawazo mengi kwamba inakuwaje sasa, mbona mganga tena kaja alafu tena kapotea ghafla, au ndo kaniacha nini?
Mm.
Basi ninaendelea kuwa pale kama kawaida.
Mm.
Ilifika usiku ndo nikaona mganga sasa amekuja ghafla. Kwanza nilisikia kitu kama kishindo, yani kwa nyuma kwenye kichwa changu nikasikia kama kishindo pap.
Mm. Mm.
Mara nikasikia muungurumo kama wa fisi, unaona.
Mm.
Kumbe mganga ndo alikuwa ameshafika.
Mm.
Fika pale aliongea lugha zake anazozijua yeye,
Mm.
akawatumia lugha ya Kiswahili kabisa, akanipongeza kwamba hongera. Baada ya hapo akaongea lugha ambazo anazijua yeye, na yakatokea sasa yale majitu.
Mm.
Yametokea yale majitu, yakaanza sasa tena kunifukua kwa zile kucha na ile mikono yao. Ni muda mchache, huwezi amini, ni kwa jinsi urefu nilionao na lile shimo, yalitumia kama dakika moja tu kunifukua na kunitoa pale.
Mm. Haraka sana ilikuwa.
Ni kitendo cha haraka sana kunifukua na kunitoa, unaona.
Mm.
Baada ya kunitoa pale,
Mm.
mganga alinipiga na vitu fulani ulikuwa kama unga, akanimwagia usoni pap. Kwa nikawa nimefumba macho kama sioni, lakini ghafla nikashangaa ni kitu kama niko kwenye usafiri, lakini nilishajua kwamba ni usafiri gani ambao nilikuwa nimepanda, alikuwa ni fisi.
Mm.
Mara tumetokea kwa mganga. Baada ya kufika pale pia nikapewa maji kwa ajili ya kwenda kuoga, lakini maji hayo hayakuwa mekundu sasa tena, yalikuwa ni maji ya kijani, unaona.
Mm.
Nikawa nimepewa, lakini akaniambia kwamba maji hayo unaenda kuoga usipige kelele wala usijikune, unaona.
Mm.
Nikawa nimechukua yale maji kwa ajili ya kwenda kuyaoga. Basi nimeenda kuyaoga. Cha kushangaza maji yale ni maji ambayo yalikuwa yanawasha sana. Yanawasha sana.
Hayo maji ya kijani.
Sasa ndio ni maji ambayo yalikuwa yanawasha sana, unaona.
Mm.
Na tayari nishaambiwa kwamba nisijikune wala nisifanye chochote kile.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nioge hivyo hivyo maji yakiwa yananiwasha.
Mm.
Baada ya hapo nilitoka nikarudi kwa mganga,
Mm.
kwa huyo mtaalamu, nikawa namsikiliza sasa. Akanambia, bwana, umefanikiwa, unaona, lakini kuna masharti ambayo nitakupa mawili tu ambayo hayo utabidi uyatumie katika utafutaji wako wa hayo madini au hizo pesa,
Mm.
unaona. Akanipiga chale ambazo zilikuwa kama 10 hivi, akanipiga kama 4 hivi kwenye makalio yangu,
Mm. Alikupiga chale kwenye makalio?
chale hapo nikiwa sina nguo sasa.
Mm.
Akanipiga chale, akaniweka dawa zake, na chale nyingine akawa amenipiga kwenye mbavu, na mbili akawa amenipiga shingoni, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Hapo nikiwa na kipara changu sasa.
Mm.
Baada ya hapo basi akawa amenipa sasa hayo masharti ambayo ni masharti ambayo yalikuwa magumu sana, lakini kwa kuwa ndo tuko kwenye harakati za utafutaji wa pesa,
Mm.
sikuwa na jinsi. Alinipa masharti mawili ambayo yalikuwa binafsi magumu sana.
Mm. Mm.
Sharti la kwanza
Mm.
akanambia kila ninapoamka asubuhi lazima nikojoe, na ule mkojo lazima nitumie kwa ajili ya kupiga mswaki na kunawa. Yaani ni kunawa, yaani ninawe uso ule mkojo.
Na yaani ukipiga mswaki ndio huo unasukutulia ule Mkojo wako.
Nisukutue na ule mkojo. Alafu ninawe yani usoni kama ninavyonawa maji, kwamba nimeamka na nawa sasa uso.
I see.
Ninawe kila siku. Akawa amenipa sharti la pili ambalo sasa hilo ndugu mtangazaji lilikuwa sharti gumu sana ambalo da ache. Lilikuwa ni sharti ambalo kila siku kabla ya kuingia mgodini, hilo la mkojo ninapoamka, lakini kabla ya kuingia mgodini lazima nifanye mapenzi, lakini nimuingilie mtu kinyume na maumbile, yani haijalishi awe wa kiume au wa kike.
Yaani ufanye na mtu mapenzi kinyume na maumbile.
Ndio, yani Mtu yoyote, yani awe wa kiume au wa kike, inabidi nimuingilie kinyume na maumbile.
mtu yoyote yule.
Baada ya hapo mimi ndo niwe sasa na nafasi ya kuingia kwenye huo mgodi.
I see.
Baada ya hapo basi niliyasikiliza yale masharti nikayakubali. Ikanibidi niondoke sasa, nikafunga safari kurudi huko mgodini. Nikawa nimerudi na nikawa nakaa sasa kwa yule jamaa ambaye alikuwa amenisaidia. Kweli kama kawaida, siku ya kwanza ambayo ni kesho yake, siku niliyofika kesho yake sasa ikanibidi ni kama kawaida sasa hivyo vitu sasa ikawa inanibidi nifanye kwa siri, maana ni vitu ambavyo ni hatari, pengine ningeweza hata kufukuzwa kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo nikaamka asubuhi, tafuta kopo, nikakojoa kama kawaida. Nikakaa mbali kabisa na ile nyumba, nikasukutua.
Nikapata kabisa huo ujasiri wa kumeza mkojo. Ujue sio kitu rahisi hivyo.
Sasa ndio hivyo bwana, masharti hayo tutafanyaje? Ikanibidi ni kama kawaida nisukutue, nikanawa usoni. Unaona.
Baada ya kufanya hivyo, kunawa hivyo na kusukutua, baadaye unaruhusiwa kutumia maji mengine kujisafisha?
Hapana, ni maji hayo. Yaani wewe
si utakuwa unanuka mkojo sasa.
Sasa ndio ushangae sasa kwamba yani kama nikiwa nanawa inatakiwa nitumie mkojo, nikiwa nasukutua inatakiwa nitumie mkojo tu. Sasa baada ya kufanya vile, mimi mwenyewe binafsi, kwanza mimi tu mwenyewe ambaye nimenawa ule mkojo, nasikia kabisa harufu nanuka. Sasa kwa nikawa najitenga kidogo na watu. Sasa kurudi pale, yule jamaa akaniambia bana, jiandae, inatakiwa usiku tunaingia. Unaona. Nikamwambia sawa, lakini mbona nasikia kama harufu ya mkojo? Nikamwambia pengine nimeloanisha nguo yangu. Basi sawa. Unaona. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo ikawa sasa ni mtu ambaye wa kujitenga tenga kwa sababu nanukia mkojo. Hivyo nikawa nimetoka sasa pale kwa ajili ya kufanya mambo yangu mengine. Kwa ulipofika ule muda, yani kabla hujafika ule muda, tayari hapo kulikuwa na sharti lingine ambalo inatakiwa nilifanye kabla ya kuingia mgodini. Hivyo nikawa nimetoka na kwenda sehemu. Niliwaza sana nifanyaje kuhusu hili, kwa sababu hawezi mtu tu akakubali hata kama itakuwa ni pesa ndio, lakini akubali tu umfanyie kitendo kama kile, inakuwa kigumu. Kwa nilienda kwenye vilabu ambavyo ni vya pombe. Kuna kilabu fulani hivi kilikuwa ni cha pombe. Basi nikawa nimeondoka na kwenda kwenye hicho kilabu cha pombe. Unaona. Baada ya hapo nilikaa pale nikiwa naangalia sasa nifanyaje, kwa sababu hilo mambo hayo sijawahi kufanya. Na useme labda hata nina uzoefu nayo sina, nitafanyaje? Kwa hiyo nikaa hesabu zangu za haraka haraka zikaja. Kuna watu huwa wanalewa sana. Kwa kama nitampata mmoja kwa muda huu ambaye atakuwa amelewa sana, nimfanyie hicho kitendo. Unaona. Kwa basi nikiwa maeneo yale nawaza jinsi ya kufanya. Nikamwona mlevi mmoja ambaye alikuwa anadondoka dondoka. Kwa akili za haraka haraka zikaja kwamba nifanye kama namsaidia huyo mlevi. Kwa nikamchukua. Sasa nilikokuwa nampeleka, nilikuwa nampeleka ninakojua mimi. Unaona. Basi nikawa nimemchukua yule mlevi, naenda naye, anadondoka, niko naye.
Nikafikia sehemu kama kuna kichaka. Kwa hiyo nikawa nimemtoa nguo zake, kwa kuwa alikuwa hana sasa ujanja, kwa sababu alikuwa amelewa na yeye mwenyewe alikuwa kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mwanaume, unaona.
Alikuwa ni mwanaume mwanamke?
Kwa hiyo nikawa nimemuingilia kinyume na maumbile huyo mwanaume ambaye ni mlevi sasa.
Mm.
Basi baada ya kumuingilia pale, nilijisikia vibaya sana, lakini ndio hivyo, masharti yangu yanasema hivyo, nitafanyaje?
Naye alikuwa hajiwezi, anashindwa hata kujitetea.
Na alikuwa hajiwezi, yani hana useme hata kwamba labda afanye nini, labda ajitetee, hamna, kwa sababu alikuwa amelewa sana, unaona.
Mm.
Baada ya hapo ikanibidi mimi nirudi kule jamaa, na kweli muda ukawa umefika kwa ajili ya kwenda sasa mgodini.
Mm.
Hivyo tukaondoka kama kawaida na mataa yetu na vitu vyetu ambavyo vyakula, tukawa tumeenda. Tulienda na kweli usiku tukaanza kazi, lakini cha ajabu kila upande wangu mimi ambao niliokuwepo, yani lilikuwa ni shimo moja ambalo mnaachiana zamu kuchimba, unaona. Wakiingia wenzangu watapiga watapiga wanatoka, lakini mimi kila nikiingia napata kipande, unaona, cha dhahabu, napata kipande.
Mm.
Nachukua kile kipande na kuwa nacho. Nikitoka akija mwingine anaweza akapiga anapiga anakosa. Nikiingia mimi napiga.
Mm.
Sasa nikaja nimepata dini moja, sikujua ni dini gani ambalo lilikuwa kubwa kidogo.
Mm.
Basi lile dini nikawa nimelipata, unaona, na nikawa nimelificha lile dini, unaona.
Mm.
Ilifikia muda mpaka saa 9 tukawa tumetoka. Kutoka mimi kidogo ambacho nilichokuwa nimekipata nikawa tumechanganya na mwingine akawa amepata kidogo, kwa hiyo tukawa maana pale huwa kinachofanyika kwamba huo mgodi unakuwa wa mtu. Kwa hiyo kama mnapiga mzigo nyinyi inatakiwa nyinyi ndo awalipe, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulimkabidhi, tukawa tumepewa pesa kidogo kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ule mzigo ukiuzwa tupewe pesa nyingine kidogo. Lakini muda huo mimi tayari nilikuwa tayari nina dini langu ambalo nilikuwa nimelificha. Na cha ajabu siku hiyo ilikuwa tunatoka, lakini lazima usachiwe.
Mm.
Lakini dini lile mimi sehemu ambayo nilikuwa nimeliweka, ndugu mtangazaji, unaweza wewe mwenyewe unaweza ukapiga search hivi na yani ni kitendo cha kulichukua tu.
Mm.
Lakini walinisearch hawakuliona lile dini. Basi mimi nikawa nimeondoka.
Nguvu za uchawi wa babu hizo.
Baada ya hapo tukawa tumetoka tumeondoka kwa ajili ya kwenda kupumzika. Lakini kesho yake
Mm.
nikatafuta mabosi, maana mabosi ni wengi, nikampelekea ule mzigo.
Mm.
Lakini cha ajabu kitendo cha kumpa ule mzigo yule bosi na kukipima tu, yani sikutaka kuulizwa ni shingapi, yani nipewe shingapi.
Mm. Mm.
Lakini hapo hapo nilishangaa napewa mkoba, nikaambiwa chukua huu mkoba. Yani na mimi kwa kuwa nilikuwa na shida na hela na nimepewa mkoba wa hela na mekundu mekundu ipo ndani mule, nikasema hii ya kwangu hii. Basi nikaa nimeondoka na ule mzigo, yani bila kuuliza, yani bila kuuliza ilikuwa ni kiasi gani, nikaa nimeondoka na ule mzigo.
Bila kuuliza ilikuwa ni kiasi gani cha hela. Mm.
Lakini nikaona naweza nikawa nimepewa pesa ndogo alafu mzigo niliotoa ni mkubwa, kwa hiyo nikawa nimerudi tena, unaona. Lakini sikurudi na mzigo, mzigo niliuficha. Nikawa nimerudi tena kwa yule bosi, nikamuuliza ni kiasi gani ambacho umenipa.
Mm.
Akanambia ile pesa niliyokupa nimekupa kama robo yake, huu mzigo naenda kuuza unaona.
Mm.
Kwa hiyo pesa niliyokuwa nimepewa ni ndogo, lakini ni kwangu mimi ni nyingi, maana ndo mara yangu ya kwanza kuishika hiyo pesa.
Mm.
Ilikuwa ni nyingi sana kwenye kibegi, unaona.
Mm.
Basi mimi nikawa nimeondoka, lakini Siku hiyo sikutaka kulala kabisa kwa jamaa kutokana na pesa ambayo nilikuwa nayo. Kwa ikanibidi niende gesti moja hivi ambayo ilikuwa ni kubwa na ni ya gharama sana. Siku hiyo ilinibidi nikalale kule. Kufika kule na shule nayo ilikuwa kama hivyo, kwa ni hela zilikuwa nyingi sana mtangazaji. Kwa hiyo basi zile hela nikawa nazo. Kwa sasa akili nikaanza kupata akili haraka haraka, nifanyaje? Cha kwanza ilinibidi nimtafute yule mzee ambaye alinipa ushauri. Kumtafuta yule mzee nikaa nimempa kwanza kama kwa haraka haraka, maana zile zilikuwa naona vilikuwa ni vibunda ambavyo ni vya milioni milioni. Kwa hiyo nikampa kama milioni 2 hivi yule mzee, yani aliyenipa ushauri kwamba nenda kwa yule mtaalamu.
Yule mzee ambaye alikwambia ukajiongeze. Sio mganga.
Sio mganga. Baada ya hapo yule mzee akawa amenipa ushauri, sasa pesa ulizozipata kidogo rudi kwa mganga, kwa ajili ya kwenda kumpa asante yake. Basi sikuwa na jinsi, siku hiyo ilinibidi tena, inatakiwa kama kawaida asubuhi nimelala hotelini, lakini ilinibidi nitumie yale yale masharti. Kama kawaida nikasukutua na mkojo, nikanawa, nikawa nimetoka. Kutoka nikawa nimefunga safari sasa kwenda kwa mganga. Kweli kama kawaida mazingira ya pale, yani jinsi palivyo, ni sehemu ambayo ni ya kutisha sana. Kwa hiyo nilifika mpaka kwa yule mganga, nilimshukuru. Kwa hiyo nikawa nimempa na yeye kama milioni 3 hivi. Unaona?
Jumla wewe ulikuwa umepata kama kiasi gani?
Yani zilikuwa haraka haraka zilikuwa kama milioni 20 hivi. Yani kwa vile vibunda ambavyo vilikuwa ni milioni milioni, vilikuwa kama 20 hivi. Unaona? Kwa hiyo nikaa nimempa yule mzee kwa haraka haraka, nikaa nimebaki kama na milioni 15. Kwa hiyo nikarudi tena kwa yule mzee kwa ajili ya kumuomba ushauri nifanyaje pesa nilizopata. Yule mzee akawa ameniambia kuna kitu cha kufanya, lakini subiria kwanza. Unaona, hizo hela wewe zihifadhi. Basi nikaa nimetafuta ninakojua mimi, nikaa nimezichimbia zile hela chini. Kama kawaida ilifika ile mida, jamaa siku hiyo alishangaa sana jamaa, akaniuliza mbona leo hukuja nyumbani? Nikawa nimemweleza bwana, kuna mwanamke nilimpata, si unajua pesa nilipata, kwa hiyo kuna mwanamke nilikuwa naye. Kwa kuwa sisi vijana, basi alinielewa. Baada ya hapo akaniambia lakini kumbuka mida, usichelewe tena kama jana. Nikamwambia sawa. Ilifika ile mida kama kawaida yangu, nikaenda kwenye ile baa, kwenye yani nini wenyewe wenzetu wanaita nini, kwa huko wenzetu wanaita ubanda, wanasema wenyewe
Za Uswahilini, za pombe za kienyeji,
vya Uswahilini, za kienyeji hizo. Basi nilienda kama kawaida yangu natega nakaa pembeni. Lakini siku hiyo sijajua ilikuwa ni bahati mbaya au nzuri, maana hakuwa mwanaume huyu, alikuwa ni mwanamke, na sio mwanamke, alikuwa ni bibi kabisa, ni bibi kizee ambaye naye alionekana kuzidiwa sana kutokana na mimi na muda, afu inatakiwa nirudi na masharti yanadai hivyo. Kwa hiyo nilimchukua yule bibi naye pia nikamfanyia vile vile kama nilivyomfanyia yule jamaa. Unaona, nikawa nimemuingilia naye kinyume na maumbile. Basi ulipofika muda tuliingia mgodini kama kawaida. Shughuli za mgodini ziliendelea. Lakini kila nikiingia mimi nilikuwa napiga mawe. Kila nikiingia mimi napiga mawe. Na siku hiyo pia nikapiga mawe. Basi nikamtafuta tena yule bosi. Baada ya kumtafuta yule bosi akawa amenipa tena pesa zingine. Unaona? Ila hizi alizonipa kwa trip hizi ilikuwa nyingi kidogo.
Kwa kama milioni 50 hivi.
Mm.
Unaona. Kwa nikaona sasa utajiri ndo huo unakuja sasa.
Mm.
Basi ilinibidi nirudi tena kwa yule mzee. Nikamwambia bana mzee, nimepata tena pesa zingine.
Mm.
Yule mzee akaniambia sasa cha kufanya inabidi ujenge.
Mm.
Ila usijenge hapa, jenga kijiji kingine. Unaona.
Mm.
Baada ya hapo nikawa nimeenda sasa kwa jeuri ya pesa, na unajua mtu ukiwa kijana tena uanze swala la kujenga linakuwa gumu. Hivyo ilinibidi ninunue. Kuna nyumba ambayo ilikuwa inauzwa, ikabidi ninunue. Kwa hiyo nikanunua ile nyumba na nikaifanyia ukarabati kabisa wa kisasa kabisa, nyumba ikawa vizuri kabisa. Unaona. Baada ya hapo kama kawaida harakati zangu za mgodini zilikuwa zinaendelea. Lakini yule mzee aliniambia kwamba inatakiwa sasa urudi kwa mganga kwa hichi ulichokifanya hujamwambia kama una hizi pesa inatakiwa uzifanyie nini. Niliongea na mzee akaniambia basi, nikamwambia basi sawa, itabidi nirudi. Basi sikuwa na budi, ikabidi nirudi kwa yule mganga sasa. Lakini siku hiyo sikumkuta mganga. Ilinibidi nimsubiri. Kwa hiyo nilimsubiri mpaka ilipofika mida ya jioni kabisa. Yule mganga alikuja, lakini akiwa anasikitika sana. Akanambia pesa umepata nyingi sana, lakini pesa ulizozipata hukutakiwa kununua nyumba wala kujenga mpaka urudi tena hapa.
Tena hadi matumizi ulikuwa unapangiwa sasa.
Ndio, kwa sikutakiwa nizitumie zile pesa. Unaona. Sasa nikamwambia mganga nafanyaje? Akanambia cha kufanya, ile nyumba ambayo umeinunua wewe, cha kukusaidia wewe, inatakiwa mule usiweke kitu chochote kile. Yaani kusiwe na kitu chochote. Unaona. Yaani usiweke kitanda, na wewe unaishi mule, usiweke kitanda wala kitu chochote kile. Yaani hata kiti cha kukalia usiweke. Basi baada ya kuniambia hivyo mganga, sawa, nilirudi kwa kuwa napata pesa. Nikaa nimerudi. Nimerudi kweli kuna chumba ambacho nilikuwa nimekiandaa vizuri. Nikaa nimeandaa sanduku langu kwa ajili ya kuweka pesa, maana najua pesa muda wote napata hela. Nikasema hili likijaa hili sasa, nakuwa bosi. Ikabidi nitoe sasa zile hela nikaa naweka chini. Unaona. Na nilitoa kila kitu, vyote nilitoa. Unaona. Baada ya hapo ikawa ni mtu pesa napata, lakini nikaendelea na yale yale masharti, lakini pesa napata.
Yaani mtindo ni huo huo, ili upate hela lazima uingilie watu kinyume na maumbile.
Ndio.
Ndio ukiingia mgodini unapata mali.
Ndio. Lakini baada ya muda kama wiki mbili hivi nilikuwa nikifanya hivyo, hizo taarifa zilianza kusambaa kwa haraka sana kwa watu pale mgodini. Tuseme kwenye hicho kijiji kwamba kuna mtu yupo ambaye anafanya hivyo, kwa hiyo itabidi atafutwe au awindwe akamatwe. Sasa na huyo mtu ni mimi, unaona. Nikasema kama watu watanikamata wataniua itakuwaje?
Na wewe ulikuwa mtindo wako ambao ulikuwa ukiutumia wewe ni kwamba unawavizia wakiwa wamelewa ama unazungumza nao tu kwa maelewano, bwana labda hivi na hivi na hivi na hivi. Na wote walikuwa ni wa kiume tu ama na wanawake pia?
Kwa kuzungumza nao nilikuwa nashindwa, japokuwa nilikuwa na pesa, kwa kuwa mambo hayo sikuwahi kuyafanya wala sikuwa na nayo. Lakini nilichokuwa nakifanya kwamba ni kuwavizia wakiwa wamelewa, kwa sababu lengo ni kuwaingilia kinyume tu. Kwa hiyo nilikuwa nikivizia wamelewa, ndo namchukua naenda kumuingilia Kinyume na maumbile yake.
Kwa mantikio basi maanake ni kwamba walikuwa ni wanaume tu.
Wengi walikuwa wanaume na wanawake walikuwepo, lakini wengi walikuwa wanawake, walikuwa ni wazee, yani vibibi vizee.
Na wanawake pia, lakini walikuwepo. Vibibi ambavyo vinalewa huko kwenye nani.
Hivyo ndo nilikuwa naviingilia navyo, na wale ambao wanakuwa wamelewa sana, vijana, unakuta kijana kalewa mpaka hajielewi, unamkuta. Basi mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwasaidia kabla ya kwenda kuingia mgodini, ni kumchukua, naenda namuingilia. Baada ya hapo mimi nafuata mambo yangu, namwacha yeye.